Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Kwa jina naitwa Salum Magembe, ni mfanyabiashara wa mboga mboga na matunda. Kwa jina maarufu naitwa Kanari. Nashughulika na mambo ya mboga mboga na matunda. Ni specialist kwamba mboga mboga na matunda ni bidhaa ambazo zipo mjini na zipo hapa katika mazingira yaliyokuwepo, kwamba mimi ni muuzaji wa biashara hiyo. Kitu kikubwa napenda kuwashauri wafanyabiashara wenzangu, hii ni biashara bora kuliko biashara zote kwa wafanyabiashara wadogo wadogo. Changamoto tunazokutana nazo katika biashara ni ngumu na nyingine ni nyepesi. Labda nizungumze kwa nafasi ya kwanza kabisa, kitu ambacho kilinipelekea mimi kuanza biashara. Almost kwanza na takribani zaidi ya miaka, huu mwaka wa 10 sasa nafanya hii biashara mboga mboga na matunda, na namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba ardhi na mbingu kwamba nimeweza kufikia mafanikio makubwa zaidi kwa kupitia hii biashara ambayo naifanya hapa. Issue nyingine ya kuhusu hii biashara, lazima uwe na changamoto ambazo uzipokee ndani ya biashara. Cha kwanza kabisa kuna hizi changamoto zilizokuwepo ni kuharibika kwa bidhaa, cha pili usafiri wa bidhaa, cha tatu jinsi gani ya kuweza kupambana nayo. Changamoto za biashara hii ni kuharibika kwa bidhaa, kwa sababu asilimia nyingi sana hizi biashara zinakuwa uharibikaji wake ni mwepesi, kwa sababu unaweza ukachukua biashara kubwa na ukategemea utauza kwa wakati huo, lakini mwisho wa siku haufikia yale malengo ambayo yanayotakiwa. Lakini kwa kupitia biashara tunaamini biashara huwa inatokaga muda wote, na muombaji ni Mwenyezi Mungu aliumba ardhi na mbingu, sababu yeye ndio anapanga jinsi gani ya kuweza kuweka wateja na watu wengine pia. Ishu kubwa iliyokuwepo, naweza nikawashauri vijana wenzangu kuingia katika biashara, kwa sababu ina faida papo na papo, na kwa sababu vile vile changamoto inayofanyika ni kujua kitu gani ambacho utakuwa ukifanya kupitia biashara. Kitu kimoja au kingine kwa kupitia biashara ni sisi wenyewe jinsi ya kujituma kupitia biashara. Unaifanyaje biashara? Changamoto zipi unatakiwa upambane nazo? Mimi nichukue fursa kwa kuielezea kwa kifupi. Almost huu mwaka wa nenda wa 10 kwa kuifanya biashara, lakini baada ya kuifanya biashara namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata vitu vikubwa tu kupitia biashara. Nimeweza kumiliki magari, nyumba kwa kupitia biashara. Lakini hizo zote ni changamoto ambazo nimeweza kupambana nazo. Na naweza nikatoa fursa msingi kwa wafanyabiashara wenzangu wakasogea kwenye biashara kuona kitu gani ambacho wanachokitaka. Inzeni kabisa, cha kwanza kabisa, ununuaji wa bidhaa na upatikanaji na uuzaji. Ili uingie katika biashara hii ya ufanyaji, lazima ujue unauza wapi, inzeni ujue utapataje bidhaa bora, inzeni lazima ujue biashara bora unamuuzia aina gani, mtu aina namna gani. Kwa kutumia fursa hiyo naweza nikazungumza tena na washauri wa vijana wenzangu umri kama wa kwangu, walionipita umri walikuwa wadogo zaidi, wajiingize katika hii biashara, kwa sababu katika tasnia ya dunia au ulimwengu mzima, kitu cha kwanza ni chakula, cha pili ni mavazi. Kwa hiyo mimi nataka nizungumzie kwa baadhi wa chakula kwamba ukifanya vizuri katika product ya chakula, sisi ni rahisi zaidi kufikia malengo. Napenda kuzungumzia hususan kwenye swala la utengenezaji wa juisi. Mimi nikichukua nafasi hii kama mfanyabiashara wa mboga mboga na matunda, huwa napenda kuzungumzia nafasi kubwa sana product ya biashara yangu, kwa sababu sisi tunauza watu aina mbalimbali, mawaziri, wasanii, raia wa kawaida. Na mwisho wa siku ninachotaka kuzungumzia kitu kimoja, kuna baadhi ya juisi huwa tunatafutaga matunda bora kabisa. Tunachukua matunda bora, kwa mfano labda juisi ya embe, nanasi, juisi ya parachichi. Kwa mwisho wa siku tunapochukua product ya juisi, tunaangalia mteja anataka juisi ya design gani ili kufikia hayo malengo. Kuna mteja mwingine atakuja anakuambia tunataka juisi, labda juisi ya parachichi au ya tikiti maji, sababu tunakuwa na blender hapa hapa, tunasaga muda huo huo, unapata juisi safi na bei elekezi kabisa ya Kitanzania. Labda nizungumzie changamoto ambazo tunazokutana nazo. Changamoto tunazokutana nazo kupitia hii biashara, kuna baadhi ya vitu vingi tunavyokutana navyo. Cha kwanza, specialist, uharibikaji wa bidhaa. Labda nizungumze katika mantiki moja au nyingine, jinsi gani bidhaa zinavyoharibika. Kila product unayoiona hapa kwa kupitia mboga mboga na matunda huwa zina changamoto zake. Kwa mfano nizungumzie specialist kuna baadhi ya parachichi. Parachichi Makadirio yake zaidi, unaweza ukanunua parachichi sokoni ukasema ninanunua kwenye hali ya ubichi kabisa, lakini guarantee yake isichukue siku 3, na maana siku ya 4 hadi ya 5 parachichi itakuwa imeharibika. Hiyo ni changamoto ambazo tunakutana nazo katika biashara, uharibikaji wa biashara. Na vile vile kuna changamoto hizo lazima tuzielewe. Hakuna biashara ambayo inakosa changamoto, na katika changamoto hizo hizo tunacho biashara hii nyingi huwa tunamuombaga Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu aliumba tumbo ardhi na mbingu, kwamba yeye ndo anapambania katika kila tumbo lake la dunia. Kwa hiyo bila kupepesa macho, tukimtanguliza Mwenyezi Mungu, ufanisi mkubwa wa kazi, sisi lazima tufikie malengo. Jinsi ya kufikia malengo, unatakiwa uache hatua moja useme nataka hatua nyingine. Kwa mfano kama mimi binafsi, utumaji wangu wa kazi wangu, najituma katika kazi, katika mazingira. Mimi niko hapa na kijana wangu nafanya biashara, lakini biashara yetu tunafungua saa 2 asubuhi. Na kitendo cha kufungua saa 2 asubuhi, sisi tunakomaa katika biashara mpaka mida ya saa 5 usiku. Saa 5 usiku, na maana bila saa 5 usiku tunafunga biashara saa 5 na robo, saa 5 na nusu, mpaka tunapofika majumbani kwetu saa 6. Nadhani saa 6, katika muda huo huo wa saa 6 tunachukua almost ya masaa 2 hadi 3 kulala tu, pumzika. Na maana saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 mimi niko sokoni. Na maana ya kufika sokoni saa 10, nataka bidhaa bora. Ili nipate bidhaa bora, lazima nifike mapema sokoni. Mafanikio ya kwanza nimepata kupitia biashara, Mungu ameweka wepesi, nimeweza kununua gari. Na gari hiyo ambayo nimenunua, sijanunua gari ya starehe ya kusema kwenda kutembelea, hapana. Nimenunua gari ambayo ni kilikuu, gari ndogo almost karibiani kama milioni 12 fulani ambayo inaweza kukaribia, na nimeitoa unga kupitia biashara hii ya matunda. Namshukuru vile Mwenyezi Mungu aliumba ardhi na mbingu vile vile kwa kupitia biashara hii nimeweza almost kujenga nyumba takriban 3 nazo kupitia biashara. Napenda kuwashauri vijana wenzangu ambao wanapenda kujiingiza katika hii biashara. Mimi nawashauri ni biashara bora, biashara nzuri, na jinsi ya ufanyaji wa biashara, utulizaji wa akili yako. Kwa ushauri wangu mkubwa, ni biashara ambayo unaweza ukatuliza akili yako kufikia malengo kirahisi. Kwa karibuni sana, na napatikana Mbezi Beach. Ukija tutawashauri, tutakaa chini, tutadiskasi kwa pamoja zaidi, lakini nia mazumuni na washauri tuingie katika biashara, tufanye biashara ili kutimiza malengo yetu na taifa kiujumla. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.